The discussion ambayo inaendelea ni kodi ya nyumba, ada za watoto shule na hali tu ya kimaisha kwa mwezi huu.
Toto.
Watu wengi wakula makabichi, mboga za majani, nyama, sijui nini hakuna.
Na sasa hivi ukishikwa unakula nyama. Leo kuna mtu mtaani pale amekamatwa, amekula nyama sijui ya kuku, kashikwa kabisa, ni kituoni moja kwa moja. Unakula nyama Januari, Diva? Kwa nguvu gani ulionayo? Yaani una moyo upi unakula nyama Januari? Tena sasa bora ingekuwa Januari hata tarehe 20, 20 ngapi? Yaani hizi tarehe za usoni usoni, ukishikwa unakula nyama hata tarehe 7. Jela.
Kwani nyama shilingi ngapi kilo? Si 10,000, sijui 9,000?
Sasa Diva, 10,000 9,000 ni hatari huko mtaani.
Kweli?
Kiboko kabisa yani.
Damn.
Hey, tena ukishikwa hata una mguu wa mbuzi, eti una mguu tu wa mbuzi unataka kula Diva. Ni hatari.
Kwa hiyo 10,000 mtaani ni hela nyingi.
Hey, yani sasa hivi imekuwa ni gumzo sana. Yaani 10,000 ni kubwa sana. Kwa hiyo unavyosema eti kilo moja 10,000.
Ndio maana mimi nimewaambia juzi, I even posted kwenye Insta story yangu kwamba December nimetumia milioni 10 na ni kweli mwezi, yani hiyo siku nilitumia 10 million.
Yeah. Yeah.
Na kuna siku nilitumia milioni 6 kwa siku 3. Mtu anaanza kusema, unatupanga nini? Kwa celebrity, kwa mtu kama mimi afanya kazi Wasafi na shughuli zangu kufanya biashara.
Watu wa, yeah. Yeah.
Hela kwangu mimi nimeiona tu kawaida Lakini mtu mwingine anaanza kushangaa yani.
Kawaida. Yes. Alafu pia ukifika kuna sehemu kupunguziwa inakuwa ni kazi. Kwa hiyo lazima uishi humo. Umeona?
Kwa hiyo yani ndo sasa ndo naelewa kwamba kumbe kama ni 10,000 tu shida mtaani, milioni 10 wataona nyingi probably.
Yeah. Mtaani imekuwa yani 50,000 ni tatizo. Kwanza ukishikwa sasa hivi una 70,000, natakiwa uwekwe chini ya ulinzi mwezi huu uishe, ufanyiwe uchunguzi. Unafanya ni umepataje na unafanya nini kwa hiki kipindi?
Umepata wapi hiyo hela?
Serious.
Kwa mtaani hasa kwa kipindi hiki hasa chakula kipi kinaongoza kuliwa?
Kwa kweli sasa hivi chakula kinachoongoza kuliwa ugali.
I love it.
Yeah, ukila wali siku tatu na penyewe mjumbe atakuja pale, umefanyeje? Kwa hiyo sasa hivi chakula kinachoongoza kuliwa sana ugali.
Hasa mjumbe anajueje kama unakula wakati ndani unakula ndani?
Sasa lazima afuatilie, lazima afuatilie. Yaani kuna tetesi tu, kuna watoto, kuna nini utasikia tunakula wali leo siku ya tatu. Utasikia mjumbe, mkanitafutieni hapo. Kuna kitu.
Kweli?
Yeah, wewe uliza tu mtaani, uliza mtu mwingine eti sasa hivi ni chakula gani pendwa mtaani? Utasikia ugali. Wali.
Kwa chakula pendwa mtaani ni ugali.
Sasa hivi ni ugali.
Ambao ni shilingi ngapi?
Ugali kwa sababu kilo moja ya unga ni kama 3,000 kilo moja. Kilo moja ya mchele inaenda 4,000 na kwenda hadi 5,000
3,500 Masaki. Paka
Masaki. Sasa hiyo ni mitaa tofauti tofauti kutokana na mchele sasa. Unajua kuna mchele na mpunga. Kuna watu wanapewa mpunga wanaenda kukoboa wenyewe. Sasa ukutana mchele pure. Kiboko kabisa Diva.
Lovey dovey.